Itakumbukwa mnamo tarehe 25 mwezi huu, Global TV ilikuletea taarifa ya kuokotwa kwa boti katika kijiji cha Bwejuu mkoa wa Kusini Unguja inayosadikiwa kuibiwa nchini Mauritius. Kufuatia taarifa hiyo, leo tumezungumza na baadhi ya watu ambao wanadaiwa kuliokota boti hiyo na hapa wanatuelezea.
Mimi naitwa Rashidi Haruna Usi, natokea Bwejuu, himaya ya Dongwe. Hili boti sisi tumeliokota mtaa mmoja ambao unaitwa Masarujini. Kwa huku kwetu tunaita ni vuo, yani ambao kuna sehemu Masarujini nje huko ya bahari. Kwa maana tumeliokota mbali sana. Katika kuliokota huko tukaja zetu huku tukachukua mafuta, tukachukua mashine, tukachukua vitu vingi zaidi. Tukenda chukua na watu ili wakatusaidie, kwa maana tumetoka nalo mazingira ambayo ya mbali sana baharini, ndo mpaka tukafika nalo hapa. Hapa tumetoka alfajiri, kwa maana hata kufika hapa ili boti ikawa ni saa 1 usiku. Toke alfajiri tunahangaika nalo, saa 1 usiku ndo tunafika nalo hapa. Siku ambayo tumeliona hili boti ilikuwa limeberuka juu chini, kwa maana hiyo tumekuja nalo hapa juu chini, hivyo hivyo likalala hapo juu chini. Serikali kufika hapa boti na mashine zake tukazifugua usiku, saa 9 usiku tunamaliza kufugua zile mashine. Kali ikaja ikabirua siku 3, wameshindwa. Siku ya 4 ndo akaja na inji lao kubwa kutoka bandarini likabirua hili boti ndo akaliweza. Sisi kwenye boti kusema kweli tumeingia vyumbani, hamna vyumba, mna kama store tu mle fulani ambazo wenyewe wanahifadhia vitu. Katika kuingia humo sisi tukakuta life jacket, tukakuta kama vigodoro godoro fulani, yani hatukukuta vitu vingine zaidi ya hivyo. Sio kweli, hamna kelele hata moja ilolia kwenye boti. Wanasema tu inalia kelele, lakini hamna kelele hata moja ambayo inalia humo ndani ya boti. Tunachokiomba zaidi hili boti sisi, kama itawezekana mwenyewe atapolikataa, sisi hili boti tunalihitaji sisi wenyewe tu kama sisi, hata kama hatuliwezi tunaweza tukaliuza tukatafuta boti nyingine ya saizi tukaleta tukafanyia uvuvi, kwa sababu sie hili kwa ghafla kwa sie tu hatuliwezi, lakini vipi tunaweza sie tukauza tukatafuta boti yetu ya saizi, tukachoka na utumwa, maana siku zote tunatumwa boti za watu.
Kwa upande wa wasimamizi wa wavuvi katika kijiji hicho cha Bwejuu, walikuwa wana haya kusema juu ya uokotwaji wa boti hiyo.
Mimi ni mwenyekiti wa kamati ya wavuvi wa Bwejuu na Bwejuu Dongwe. Tunavyoambiwa kuwa kitu kinachookotwa baharini anapotokea mwenyewe apewe kisheria dunia nzima. Mimi sikatai, lakini sisitizo langu kama alivyozungumza wenzangu, nasisitiza kwa viongozi, tupewe jicho la huruma wavuvi tunapopata vyombo kama hivi, tupewe kipaumbele. Yani kujaliwa mvuvi leo kaokota chombo kaja nacho nchi kavu. Tusipojaliwa kesho mvuvi haji na chombo kile. Leo kinatoka nje, kesho kutwa kitakuwa cha Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar au Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naiomba serikali, kama mimi ni mwenyekiti wa uvuvi, nasisitiza tena, vijana hawa watizamwe kwa jicho la huruma.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.